Hiyo ni bendera ambayo inapandisha mgombea urais wa Zanzibar Mheshimiwa Juma Ali Makame, mgombea urais wa ADA TADEA Usawa kwa Jamii. Tunaomba upole na pia husna katika kupandisha bendera hiyo. Tupo kesho katika viwanja vya Skuli Mkokotoni kuanzia saa 6 kamili mchana hadi
Isipokuwa baada tu ya uchaguzi tutahakikisha kwamba tutaweka kipaumbele kuangalia wakulima wa mwani, kuwasaidia viatu na baadhi ya
ADA TADEA. Makofi kidogo kwa rais.
Mimi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania George Mzungu pamoja na mgombea mwenza ndugu yetu Ali Makame Issa kwa pamoja na katibu mkuu na uongozi wote tumepokea changamoto za hapa Micheweni na waahidi tutazifanyia kazi na mtaona maendeleo na mabadiliko. Leo hapa sio siku rasmi, sio ratiba ya mkutano. Tumekuja hapa kwa dhumuni na madhumuni ya kufungua tawi letu la ADA TADEA. Ndio. Ni imani yetu kwamba siku ya kupiga kura ikifika tutamchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania George Mzungu. Mchagua na mimi Juma Ali Hatibu mgombea urais wa Zanzibar. Unapokwenda kwenye karatasi ya kura, angalia ile mama na mtoto, hiyo ndo nembo yetu. Kwa nini tukaweka nembo ile? Tumeweka nembo ile kwa sababu chama hiki kinajali wakina mama. Tunafahamu wakina mama mnapata changamoto nyingi sana za kimaisha, kweli si kweli? Ndio maana tumewapa kipaumbele akina mama katika kuwasaidia. Tunafahamu kwamba hapa Micheweni kuna vijana wengi ni wavuvi. Kwa hiyo sera ya ADA TADEA ni kuwapatia boti na vifaa vya uvuvi na boti
Makofi kidogo kwa mgombea urais wa Zanzibar.
lakini zenye mashine na kuwaweza angalau kwa mwezi mmoja kupata mafuta ya kwenda na kurudi baharini. Na tunasema wale wakina mama, kila mwanamke atakayejifungua hospitalini itawekwa kumbukumbu ya yeye kujifungua na mtoto yule apatiwe maziwa kwa muda wa miaka 2.
Makofi kidogo.
Kama Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka pensheni ya wazee 100,000, si ndio? Na sisi tutaweka pensheni ya watoto wanaozaliwa 200,000 kwa mwezi. Tuungeni mkono katika kuwasaidia watoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewajalia.